Bwana, ugomvi kati ya Zuchu na Hamisa Mobetto ni bado unaendelea kupamba moto kinoma noma, kwa sababu watu pengine hawakutarajia hapa ambapo wamefikia, na wamefikia sehemu mbaya kabisa. Na hiki ambacho anakilalamikia Zuchu kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukamwona labda yuko sahihi au anakosea. Labda wewe unaweza kushusha comment yako chini ya video hii, kwa sababu Zuchu anacholalamika kwamba hataki kuona Hamisa Mobetto anaendelea kumpigia simu Diamond Platnumz. Na sasa je, tukirudi upande wa pili, kikawaida inawezekana vipi Hamisa simpigie simu Diamond? Ukiangalia Diamond ni mzazi mwenzake na tayari yupo na damu yake ambaye ni Dylan. Zuchu yeye anakuwa na panic na imepelekea kwenda kwenye Insta story yake na kuposti na kusema kwamba endapo utaendelea kumpigia simu Diamond Platnumz, basi ipo siku tutafikishana pabaya, kwa sababu nimeona DM zako na message zako nimeziona. Kwa hiyo kuna uwezekano labda pengine Hamisa anamtumia message Diamond za kutaka awe kimahusiano ama nini, hilo mimi naye tulijua. Lakini kwa hii picha ambayo anaionyesha Zuchu na kukasirika kwake, ni inaonekana wazi kabisa kuna kitu ambacho behind kinaendelea kati ya Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz. Last time tuliona namna ambavyo Mama Dangote aliweza kuwakalisha, kuwaita Zuchu pamoja na Hamisa Mobetto, na walizungumza mengi sana, kwa sababu last time tuliona pia kulikuwa kuna mvutano mkubwa sana kati ya Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto, na vita yao kubwa ilikuwa ni kuhusu kupima DNA ya mtoto, kwa sababu kulikuwa kuna rumors nyingi sana kwamba Diamond Platnumz Dylan sio mwanae, na Diamond baada ya kupelekwa ile kesi mahakamani, kwa sababu kuna muda alistop kutoa huduma na akataka iwezekane kama inawezekana waende kupima DNA, na Hamisa Mobetto alikataa. Na alikataa kwa sababu zipi? Kwa sababu Diamond alitaka kwenda South Africa kwenda kupima DNA ya mtoto. Kipindi hiko Hamisa Mobetto alikuwa anasema kwamba hakuna sababu ya kwenda South Africa, kama unataka kupima mtoto tumpime hapa hapa nchini Tanzania. Hiyo ndio ukawa ugomvi mkubwa, lakini haya yote sasa hivi wameyamaliza, kwa sababu pia hata Hamisa Mobetto alikuwa na mvutano mkubwa sana na wifi yake Esma Platnumz, lakini sasa hivi wanapiga story vizuri na Mama Dangote pia anaongea na Hamisa vizuri, lakini kivumbi kipo upande wa Zuchu. Kwa hiyo Zuchu picha anaiona hapa kama familia ya Diamond wanamzunguka, pengine Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz kama wanamvuta Diamond kwa Hamisa Mobetto. Na Diamond tuliona alikuwa nchini Ufaransa, akaenda Ureno, lakini pia akaja akapitia Dubai. Dubai, ikumbukwe pia Hamisa Mobetto alikuwa ametangulia Dubai. Kwa hiyo Diamond baada ya kufika Dubai siku mbili kabla, ndio Zuchu naye akaenda Dubai. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Zuchu akiunga doti anaona kabisa kama kuna vitu fulani hivi wanamzunguka kama familia. Kwa hiyo ni moja kati ya ugomvi mkubwa sana unaendelea kati ya Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto pamoja na Zuchu. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz mpaka sasa hivi yeye hajazungumza lolote kwenye hiko ambacho kinaendelea, kwa sababu Hamisa naye ana feel proud kuwa karibu na Diamond Platnumz, na anasema kwamba hatoweza kuacha kumpigia simu wala kumtumia meseji, muda wote atampigia simu kwa sababu yule ni mzazi mwenzake. Na anachosema kwamba kama Zuchu unampenda Diamond, basi na wewe fanya mpango umzalie.